Unajua watu wangu, nasikia mzigo walishika Mombasa. Nakwambia Kenya tutakosa kuona wonders. Yaani wanashika mzigo ya worth 8 billion. Na jiulize kwanza swali hata inakujia hivi. Mzigo ya worth 8 billion ni nani huyo ako na maziwa hivyo ama ako na doo hivyo ya kuweza kushika mzigo kama hiyo? Meth ya 8 billion point, almost 8.8 billion. Wasi. Na kwani Kenya iko na pesa aje? Lakini swali yangu hata inakujia. Walijua aje hiyo mzigo ni kufika inafika? Kitu kingine ni nani huyo ako na doo hivyo? Ako na maziwa design anaweza kushika mzigo kama hiyo. Lakini mi kulingana na mi naona hii ilikuwa marketing strategy ya kutangaza kuambia mapedra mzigo yenu imefika. Mzigo iko inadi, kujieni mzigo imefika, sababu how comes hawakuwa wameongea before ifike? Na kitu kingine walikuwa wanasema wataichoma, itachomwa. Kwani itachomwa lini? Acheni kutubeba ujinga wa Kenya. Yaani kuna madam fulani niliona amefanyanga video na akasemanga hawa manini wamewekwa, ma CS wamewekwa Mambwegzi watakuja kufanya ile kitu. Na ni kweli, sababu we jiulize mzigo ya 8 billion nani huyo? Ni raia wa nani huyo wa kawaida anaweza kukubali hiyo mzigo ifike? Na kitu kingine, hiyo mzigo imepitia si hizo ziwa zote ikafika mpaka huku, mbona ikushika kwa hizo ziwa zingine zote? Mbona nini? Mbona polisi hawakushika? Chanukeni.